Aunt Ezekiel ayaoga matusi mazito kweli kweli kutoka kwa mashabiki ambao kiukweli hawakupendezwa na namna Aunt Ezekiel ameandika kupitia Instagram page yake. Kuna ujumbe ambao ameushare. Ye mwenyewe sijui alifikiria nini katika kuandika vile, ila mapokeo yamekuwa ni tofauti. Reaction ya watu imekuwa ni tofauti, huku watu wengi sana wakimwambia Aunt Ezekiel usirudie tena kusema kitu kama hiki na usifanye hivyo kwa sababu ni kama umemkosoa mtu au ni kama unalaumu, ama kwa upande mwingine ni kama unakufuru. Unatakiwa mshukuru Mungu hata kwa huo uzao uliokuwa nao, kwa sababu kuna wengine wanalilia leo kesho kupata watoto tawatu wa kuzaa nao, lakini wanakosa. Inakuwaje leo uone bora fulani alafu mwingine umtoe kwenye ubora? Kwa sababu the way alivyoandika, ndio maana nikakwambia sijui amefikiria kitu gani, lakini kwa wale ambao wanamfahamu Aunt Ezekiel wameona kabisa hajafanya kitu sawa, ni kama amemdharau mtu fulani ambaye amezaa naye yule mtoto wa kwanza, kwa sababu ujumbe alioshare unahusiana na watoto wake. Na unafahamu Aunt Ezekiel ana watoto wawili. Kuna yule ambaye alizaa na dansa wa Diamond Platnumz, yule Mose Iyobo, yule mtoto wao Kuki, bana. Lakini kuna huyu ambaye amezaa mwaka jana na Kusah, ambaye kwa sasa ni mke na mume kwa mujibu wa zile picha na posti nyingi ambazo tuliziona siku za hivi karibuni kwa ile ndoa ya kimya kimya. Lakini kwa kuwa tunamzungumzia mtoto, basi ngoja tuachane na habari za ndoa. Huyu Nono anaitwa Norman, unaona. Na unafahamu Norman kafanana sana na Kusah, muonekano wake, rangi yake na kadhalika. Lakini ukija kwa upande wa Kuki ana karangi fulani vya amazing, huku naye pia akifanana na baba yake ambaye ni Mose Iyobo. Kwa hiyo amezaa na watu tofauti, yani watu wawili, na ujumbe wake ni kama anajuta hivi anatamani yani watu wote waangezaa na baba mmoja na ambaye ni Kusah, kwa sababu unajua bora hata angeposti picha ya watoto wote wawili, unaona, labda ingeleta maana tofauti kwamba hajamzungumzia mtoto mwingine, lakini picha ambayo ameandikia hayo ni picha ya Nono. Kwa watu wanasema design fulani hivi kama anamaanisha kwamba anatamani hata watoto wote angezaa na Kusah, kwa sababu labda watoto wa Kusah yani mbegu yake ile ni adimu, kwa sababu mtoto huyu watu wanamsifia sana, weupe, ile rangi. Unafahamu rangi ya Kuki ni mweusi kutokana na baba yake, japokuwa ni karembo kwa sababu ni ana natural beauty fulani hivi yule Kuki. Lakini Norman, sifa nyingi sana watu wanapeleka hapa kwa Nono, huyu mtoto ambaye amezaa Aunt Ezekiel amezaa na nani? Na Kusah, kwa sababu kana handsome fulani hivi. Kwa ujumbe wake watu wengi sana wamemlaumu na kumwambia embu mshukuru Mungu basi hata kwa hiko ambacho umekipata, kwa sababu hayo nayo yaongea ni kama unakufuru. Na huku wengine wanamwambia kwamba jamani, kwani ulikuwa ujui? Kama ulikuwa unatamani ama ulikuwa unayafahamu hayo, kwa nini ulienda tena kwa Kusah? Kwa nini umekubali kuzaa tena Kusah? Ungetaka mtoto ama ungetaka uzao, si ungeenda kuzaa kule kule na Mose Iyobo? Kwani ni kitu gani ambacho kinashindikana mpaka leo hii uanze kuchuma dhambi kwa kuona mmoja ni bora na mwingine si bora? Huku wengine wakifikiria vile huenda vile ambavyo, kwa sababu the way Aunt Ezekiel anaishi na Kusah ni design fulani hivi kama yani tuseme analisha kusema pia hata kwa habari ya malezi, Kusah anamuona huyu mtoto wa Mose Iyobo, huyu Kuki, ni kama mtoto wake, anamlea, anamchukulia kama mtoto wake kabisa. Unafahamu huyu Mose Iyobo pia aliwahi kwenda kwenye interview pale na Lavidavi vile, yes, alikuwa pale na akazungumza kwa habari ya kwamba unavyokuwa na ugumu kwa yeye kwenda kumuona mtoto wake, hata kumchukua tu ama kufanya nini. Kuna hayo mazingira ambayo kidogo hayajakaa sawa na kadhalika, lakini ndo hivyo bana, yani Kusah ama Aunt Ezekiel anamuona kama huyu ni baba bora kuliko Mose Iyobo. Yani anatamani hata wote angezaa nao watoto hawa hapa, yani wote wangekuwa na weupe, labda wangekuwa hivyo fanana fanana na Kusah jamani. Anyway, ndo hivyo bana, ameshushiwa matusi na watu wengi sana, na si matusi, yani tuseme kweli kuna wengine wameandika maneno mazito hata kuyasoma ni magumu, lakini kuna wengine vitu ambavyo amemshauri ama amemwambia akivifanyia kazi basi atafikia pazuri. Yeye mwenyewe sijui aliwaza nini kuamka hivyo asubuhi na kuandika, japo ni posti ya siku mbili zilizopita, lakini ni kitu ambacho hakijapendeza wengi. Aliandika hivi, aliposti picha ya Norman then akaandika morning, kuna time natamani hawa watoto wangekuwa baba mmoja. Ndo hivyo tena, sijui uhuni. Haya ndio basi tena, akasema Mr. Balozi, akamtagi pale.
He is Norman, hiyo akaunti ya mtoto wake, anasema mzigo umefunguliwa, wale wa sikukuu mzigo ndio mpya sasa umeingia. Akatagi akaunti ambayo ama hiyo kampuni ambayo mtoto wake ama ile duka la nguo ambayo mtoto wake ni kama ambassador. Unafahamu Norman ama Nono ni brand ambassador wa ile duka la nguo za hivyo, yani kids fashion za nguo za watoto. Sasa anakuambia kuna muda anatamani hawa watoto wangekuwa baba mmoja. Na hapo kwenye picha anaonekana Norman. Sasa angemweka huyu Nono pamoja na Kuki, watu wangesema sasa hapa ni nani ambaye unamzungumzia? Baba mmoja unatamani kwamba Mose Iyobo ndo ongeza naye watoto wote, ama unamzungumzia Kusah ndo ongeza naye watoto wote. Lakini kitendo alichokifanya cha kumweka hapa Norman ama Nono mtoto aleza na Kusah, wengi sana wamefikiria kwamba kwa unazungumzia kwamba unatamani kwamba hata Kuki ongeza na Kusah, kwamba umekosea kule, ulifanya mistake. Yani tuseme kama anajilaumu fulani hivi, ndio kitu ambacho kinaonekana hapa. Sasa nakwambia sijui ni uhuni ama ni vipi. Jamani, hizo ni ajali, mbona huwa zinatokea? Mbona Zari yule pale, japokuwa tu ni vile yeye watoto watatu baba mmoja, watoto wawili baba mwingine, lakini kuna wengine unapokuja kwa nani, kwa Mona Lisa. Tena Mona Lisa kuna siku alishare ujumbe hawala hajuti. Tena I feel proud kwamba kila mtoto na baba yake. Mbona watu wengi sana tunawaona hao na hivyo, yani na hawalaumu wala hawafanyi nini. Kwa hiyo huwa inatokea, na sio kwamba mtu huwa unapenda. Kila mtu anatamani kuzaa watoto wake wote na baba mmoja. Hakuna mtu ambaye anatamani hayo mambo, na kila mtu anatamani matarajio wengi kwamba mimi nataka niolewe alafu nizae ni nini nini nini, yani mambo mengi sana huwa yanatokea hivyo, lakini ndio vile unajikuta mtu umepata mimba ya bahati mbaya, japokuwa kunaga bahati mbaya, sema tu ndio vile pasipo matarajio, yani hivyo inatokeaga sana sana. Sasa why Aunt Ezekiel ameandika hivyo? Ni kitu gani ambacho amefikiria? Ngoja nikupitishe kwenye upande wa comment ili uweze kujua hawa mashabiki wameandika kitu gani. Huyu hapa anasema unayemkosea kwa kuongea huo ukuku ni yule mtoto wako wa kike, unamkosea sana. Unaona, yaani anamwambia unayemkosea hapo ni Kuki wala si Norman, kwa sababu unaona kabisa kwamba baba wa Kuki unamdharau. Bana, umemweka kipaumbele sana huyo baba wa Nono, kitu ambacho si kizuri, kwa hiyo unamkosea zaidi yule mtoto wa kike. Huyu hapa anasema sema mtoto wako wa kike amefanana sana, ila rangi kachukua kwa baba yake. Mmefanana sana, sema rangi kachukua kwa baba yake. Na pia shukuru, usimkufuru Mungu, huwezi jua baadaye dadangu, unaona. Huyu hapa anasema sasa ulishindwa nini kuzaa na Moze mtoto wa pili, au ndo ulikuwa unatafuta rangi ya mtume? Jamani, watu wengine wanasema Aunt Ezekiel ameenda kwa Kusah anatafuta rangi, sababu ili aweze kutofautisha kwamba watoto wangu wote weusi vipi sasa, wakati kuna rangi nyingine zinapendezesha. Wakaenda na kweli Kusah na damu kali kweli kweli, mtoto kachukua kwa Kusah kila kitu, kuanzia rangi mpaka sura, labda tu mwili ndo kauchukua kwa mamake ambaye ni Aunt Ezekiel. Haya, ukija kwa huyu hapa, alikuja hapa akacomment akasema kwamba na Kusah naye anatamani watoto wake wangekuwa mama moja ambaye ni Ruby, ndo basi tena. Mwingine akacomment akasema sasa mbona mwingine akasema kwamba usiseme hivyo, wote ni wazazi, hata kama mmoja na mapungufu, lakini ndo mzazi mwenzako na huwezi kumbadilisha kamwe. Mwingine akasema kwamba mshukuru Mungu, mshukuru Mungu wa kupata hawa watoto maidia, maana sio kila unalopanga mwanadamu litimie. Mungu naye ana mipango yake my sister. Pia mshukuru Mungu kwa wazazi wako, wana nguvu kubwa kwako. Penda na wana nguvu kubwa kwako. Penda watoto wako, wajione wote ni sawa na wana thamani mbele za Mungu. Acha kujiita kila mtu ana ubora wake. Unaona, acha kujifanya nini sijui. Kila mtu ana ubora wake kwako. Kwa hiyo wanasema kwamba kitendo cha kufanya hivyo naweza kumfanya mtoto ajisikie vibaya. Leo hilo limehifadhiwa, Kuki akiwa mkubwa akaonyesha, unadhani nini? Sitakuwa ni chuki hata kama atamchukia mama yake hivi. Na hayo yote huwa yanahifadhiwa, unajua. Kuna watu ambao wanahifadhi, wanasubiri tu, japokuwa umri wa Kuki anaweza akaelewa kabisa kwamba ukimwambia hivi anajua kabisa, ana feel. Yani anaelewa kabisa kwamba hapa kitu gani ambacho kimezungumzwa, kwa sababu ni mkubwa tofauti na Norman. Kwa hiyo inaweza ikamletea mtoto shida baadaye. Huyu hapa anasema huyo baba mmoja unayetamani ni yupi kati ya hao wawili, au mpira ungerudi kwa mzee Kunambi? Huyu hapa anasema maneno gani hayo mama Nono? Baba mmoja sio ishu sana, angalia uhuru wa nafsi dia.
Ehe, ung'ang'a hata kwa asiyekuwa na mapenzi na wewe kisa uzae watoto wote kwa baba mmoja, hiyo hakunaga bana. Huyu hapa anasema uko addicted na rangi nyeupe we dada, huna lolote. Alafu mbona kila siku unamposti mweupe tu. Mwingine akasema maneno gani haya mama Nono? Ehe. Mwingine akasema jamani, mpango wa Mungu kuwa hivyo ulivyo. Huyo hapa anasema sawa, mawazo yako yako sahihi, lakini maisha hupangi wewe mama mkwe, inapaswa ushukuru Mungu tu kwa kila jambo. Hakuna mwanadamu anayependa maisha yaende mlama, ila mazingira tu tunayopitia. Kuwa na amani tu mama mkwe, kikubwa uhai na uzima. Mwingine hapa anasema acha kufuru jamani, ukiwaangalia mbona wa Moze ni mzuri kuliko hata wa huyo, rangi tu ndo inakupa company. Imagine angalikuwa black. Acha kufuru anti, Mungu hapendi kumzi yake, anaweza fanya yake ukamlaumu. Acha kabisa kufuru hizo. Huyo hapa anasema vumilia na mmoja, lakini nyie mastaa sijui kwa nini hamkai katika ndoa muda mrefu, tatizo la ustaa unawapa shida. Comment nyingi sana. Huyo hapa anasema hamna mwanamke anayependa kuzaa na wanaume tofauti, ila sasa yakishafika huna budi kuyapokea na kupenda mama Nono na Kuki. Huyu hapa anasema hata mimi nawazaga hivyo hivyo. Ehe, na ishu nyingine kama hizo. Ah, say comment ni nyingi sana. Huyu hapa anasema mdogo wangu na kufundisha kitu ambacho mi ndio naishi nacho nao. Moyo wa mama ndio daraja ya watoto wake. Iweke hivyo moyoni basi itapenya. Jamani, anyway, alichokiandika hapa. Huyu hapa anasema yani hiyo rangi alionayo Kusah inakufanya uone watoto wengine sio. Sasa huyu ambaye ana rangi nyeusi anaweza kawa bora kuliko huyo anayemwona mzuri. Acha maneno ya kashfa, mtoto ni mtoto, wasambao na rangi ya weupe. Kwa hiyo usimkufuru Mungu. Kuna anayetamani apate huyo ambaye unamuona mbaya kwa kuwa sio mweupe. Usiache mbachao kwa msala upitao. Huyo hapa anasema usiseme hivyo, hata kama kuna shida upande mmoja, hayo ni mapito tu. Najua vile unavyokuwa unamlea mtoto, unatamani baba wa mtoto wako awe karibu na mwanae muda wote, ila huwezi kujua Mungu nini kakupangia. Usipende kulaumu haya mambo maanao anakuwa kesho tu atayakuta huku atajisikia vibaya. Dada yangu, I say comment ni nyingi sana. Mwingine anasema kuna mambo chungu mzima ya kushare na jamii, hasa Mungu anapokuwa amekuinua zaidi kuliko mengine. Hiyo nafasi uliopewa kuonekana ama kutambulika na umma na watu kuliko walio wengi wetu, iheshimu na ifanye kuwa daraja la mafanikio. Usifanye vitu kwa mihemko jamani, unaomba mijadala pasi na wewe kujijua. This is community. Huyu hapa anasema we anti, hii posti ifute, sio vizuri. Mbona na sisi tuliachana na wenza wetu, lakini hatuwezi kuongea maneno kama haya. Hayo maneno yatakuja kumwathiri mtoto wetu Kuki, please usirudie tena. Wale viumbe kuna muda wanatukoseaga, ila hatutakiwi kukufuru. Well, hizo ni comment na comment nyingi sana, siwezi kuzimaliza zote, lakini you can see kila mmoja anazungumzia kwa upande wake na wengi wao wameonyesha namna fulani hivi kwamba hawajapenda jambo alilolifanya Aunt Ezekiel sio zuri, itakuja kumwathiri mtoto baadaye, kwa sababu ni kama anamwona huyu si bora, bora ni huyu. Huenda ni kwa sababu tu ya mazingira, hatuwezi kujua sababu hasa ya Mzee Yobo na Aunt Ezekiel kuachana ni nini. Mara nyingi uadui huwa unatokeaga hapo, yaani uadui huwa unaanzaga hapo na kuona kabisa kwamba hakuna kitu chochote chake kizuri, hata mtoto wake na kadhalika. Sasa huyo ni mtoto jamani, unamuingiza huku kakukosea kitu gani? Shida ndo inapoanzia. Anyway, wewe umemwelewa vipi Aunt Ezekiel? Ameboa, amezingua ama yuko fresh? Drop comment yako niambie, lakini kwa habari nyingine zaidi endelea kutufuatilia kwa kusubscribe channel hii. Mary Joseph.